Uhuru Kenyatta amemkemea vikali mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti kwa kile anachokitaja kuwa ni kufufua makaburi ya fujo za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Aidha, rais anasema kwamba amesema hadharani kwamba unga mkono hatua hiyo na kumtaka Kinoti kufikiria kabla ya kutoa maamuzi muhimu ya utendakazi katika afisi yake. Mwanahabari wetu Seth Olale amerudi kutoka likizoni na hii.
Siku moja baada ya wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kukosoa mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti kuhusu kesi za ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007, Rais Uhuru Kenyatta hii leo akizindua shughuli ukusanyaji sahihi kwa ajili ya kufanikisha mswada wa BBI, amemkemea mkuu wa DCI akisema anahatarisha usalama na mshikamano wa taifa.
Ya kwamba wale ambao wanajaribu kuchimbua makaburi, nilisoma kwa gazeti juzi, wasifikiri wana mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau, kwa sababu ukijaribu kuleta maneno hapa, wewe hujui ni shida gani.
Aidha, rais alimsuta Kinoti kwa kutangaza hadharani hatua hiyo bila ya kupima uzito wa kauli yake.
Ana wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. You must always think before you do something.
Punde baada ya kauli ya rais, mkurugenzi wa DCI ameiambia NTV kuwa hakukusudia kufufua kesi za ghasia za kisiasa za mwaka 2007 na kwamba vyombo vya habari vilimuelewa vibaya.
Sisi hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani. Na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja.
Msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu swala hilo bila shaka unaungwa mkono na wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto. Mkuu wa DCI George Kinoti sasa ana budi ila kuzingatia mbinu mpya ya kukabiliana na ghasia zinazotokana na uchaguzi mkuu. Seth Olale, NTV, Nairobi.